إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah jalla wa ala. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah jalla wa ala. Ayuha nasu ibadallah, maudhu ya khutba yetu ya leo itazungumzia wasiyatu rasulina sallallahu alayhi wasallam min hadithi Irbaadh ibn Saariyah, wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith aliyopokea sahaba Irbaadh bin Saariyah. Ndugu zangu Waislamu, inatakiwa tufahamu kwamba hakuna jambo lolote ambalo lina masalih na sisi dunia yetu na akhira yetu isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha na akaliweka wazi katika umma wake, na hakuna lenye shari lolote linalodhuru wanadamu duniani na akhira, katika dunia yao na akhira yao, au katika dini yao na dunia yao, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha ameliweka wazi na kulibainisha na kulitahadharisha jambo hilo. Miongoni mwa nyasia alizotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi ya Irbaadh ibn Saariyah radhiyallahu anhu, na ndio darasa yetu ya leo tutakuwa nayo katika khutba hii insha Allah subhanahu wa ta'ala. Irbaadh bin Saariyah anatusimulia sisi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minha alqulub. Siku moja alituwaidhi sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam mauidha ambayo yalizitetemesha nyoyo na kuzitikisa nyoyo na kuzitia hofu nyoyo. Wadharifat minha aluyun, na kadhalika yalizichuruzisha machozi macho yetu. Yale mauidha yalisababisha macho kutoa machozi. Faqulna ya Rasul Allah, tukasema ewe mjumbe wa Allah, kaannaha mau'idhatu muwaddi'in, kana kwamba hayo ni mauidha ya mwenye kuaga. Faausina, tupe wasia ya Rasul Allah. Qala usikum bitaqwallah, akasema nakuhusieni kumwogopa Allah, wasam'i wat-ta'a, na nakuhusieni usikivu na utiifu. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun, ijapokuwa atakutawalieni nyinyi mtumwa ambaye hamridhii kutawalieni, lakini akakutawalieni yeye, basi ni juu yenu kusikia na kutii. Kisha akasema wa innahu man ya'ish minkum ba'di, kwa hakika mambo yalivyo, atakayepewa umri baada yangu mimi, akaishi muda mrefu baada yangu mimi, fasayara ikhtilafan kathira, atakuja kuona ikhtilafu nyingi, migongano mingi katika dini ya Allah jalla wa ala.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa ufumbuzi wakati wa ikhtilafu hizo, akasema fa alaikum bisunnati. Wakati huo mtakapoona Waislamu wana migongano mingi katika dini yao, huyu asema hili na yule asema lile, shikamaneni na mafunzo yangu na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa. Addu alaiha bin nawajib, yangateni kwa magego yenu mafunzo hayo. Kisha akatoa tahadhari Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alijua kwamba kuna watu watakuja kuleta yasiyokuwemo katika dini. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na yenye kuzushwa katika mambo. Kisha akasema fa inna kulla bid'atin dalala, kwa hakika kila uzushi ni upotevu. Alisema akipokea al-Imam Abu Daud na Tirmidhi rahimahumullahu ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii imebeba ujumbe mzito ambao inatakiwa tuuzingatie sisi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na ujumbe aliofikisha kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo, wakaona haya ni mauidha ya mtu wa kuaga, huenda anaondoka baada ya hapa. Wakamwambia ausina ya Rasulullah, tupe wasia ewe mjumbe wa Allah. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala alipokuwa akisherehesha hadithi hii katika kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam akasema wa qawluhum, na kauli yao masahaba walipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam fa ausina, kama tupe wasia, ya'nuna wasiyatan jami'atan kafiya, wanakusudia usia wenye kukusanya mambo yote, kadhalika wenye kutosheleza juu ya mambo yote. Fa innahum lamma fahimu, kwa hakika wao walipofahamu annahu muwaddi'un, kwamba yeye ni mwenye kuaga, istausuhu wasiyatan yanfa'uhum at-tamassuku biha ba'da, walimtaka yeye awape wasia, walimtaka yeye awape wasia ambao kutawafaa kule kushikamana nao usia huo baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayakunu fiha kifayatun liman tamassaka biha, na utakuwa usia huo ni kifaya kutosheleza kwa yule atakayeshikamana nao, na kadhalika utakuwa ni utukufu kwake fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhirah. Kisha akaendelea na maneno yake mpaka kusema wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a, kwamba nakuhusieni kumwogopa Allah na usikivu na utiifu. Fahatani alkalimatani, maneno haya mawili tajma'ani sa'adata ad-dunya wal akhirah, yanakusanya utukufu wa dunia na akhirah. Maneno haya mawili taqwa Allah azza wa jalla was-sam'u wat-ta'a, haya mambo mawili yanakusanya saada na utukufu wa dunia na akhirah. Ayuha nasu ibadallah, tumeona katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kuwahusia uchamungu, kwa sababu ndiyo malengo hasa ya kuumbwa mwanadamu, kama alivyosema Allah jalla wa ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu mimi. Hayo ndio malengo makuu ya kuletwa mwanadamu hapa duniani. Kisha akawahusia kuwatii watawala na viongozi wao fil manshati wal makrah, wakati wa furaha na wakati wa machukivu inatakiwa watii viongozi wao, na hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni wajibu kwa Waislamu kuwatii viongozi wao, kwa sababu masalih yanayopatikana katika kuwatii viongozi ni makubwa zaidi kuliko mafsadi yake yanayopatikana wakati wa kuwaasi viongozi hao. Muda wa kuwa hawajaamrisha uovu na kutenda uovu, wakati huo ni lazima kwa Waislamu kuwatii viongozi. Na haya si mambo ya kwamba wanapoyazungumza Ahlus Sunnati wal Jamaa, kwa sababu miongoni mwa misingi mikuu ya da'wa yetu, dawa ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, ni as-sam'u wat-ta'a, ni usikivu na utiifu ala ulati al-umur, juu ya watawala wetu. Na huu ni msingi mama katika jambo la dini, kwa sababu usipotekelezwa msingi huu, maharibifu katika dini ya Allah jalla wa ala ni makubwa kuliko maslahi yake. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema Tajibu ta'atu ulati al-umur fima yashuqqu wa takrahuhu an-nufus, ni wajibu, inakuwa ni wajibu kuwatii viongozi na watawala katika yale ambayo yanakuwa ni mazito kwa watu. Pengine mtu aona ni dhiki kwake yeye kutii katika hilo, lakini muda wa kuwa si maasi ya kulifanya hilo, ni wajibu kwako wewe kutii. Na kadhalika yale ambayo nafsi zinayachukia pia ni wajibu kutii. Wa ghayruhu mimma laysa bima'siyah, na mengineyo yasiyokuwa maasiya haitofaa kuwatii watawala wakatapoamrisha maasiya. Fa in kanat ma'siyatan, ikiwa wanachoamrisha watawala ni maasiya, fala sam'a wala ta'a, hapo hakuna usikivu wala utiifu. Lakini muda wa kuwa wanaamrisha lile ambalo wewe walichukia tu, lakini si maasi mbele ya Allah jalla wala kulifanya, ni wajibu kwako wewe kulifanya. Na haya ni maamrisho ya Uislamu ulio sahihi, na ndio kauli za maulama kuanzia salaf qadima wa haditha. Al-Imam at-Tahawi rahimahullahu ta'ala anasema, wa nara ta'atahum min ta'ati Allahi faridha, na tunaona kuwatii wao katika kumtii Allah jalla wa ala ni jambo la faradhi, ma lam ya'muru bima'siyah, muda wa kuwa hawajaamrisha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia, usikum bisam'i wat-ta'a, ninakuhusieni usikivu na utiifu. Wa in ta'ammara alaikum abdun, ijapokuwa yani hata kama atakutawalieni nyinyi mtumwa. Zama zile anazungumza maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni muhali kutawaliwa wao na mtumwa, bali ni jambo lisilopendeza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haya kwa sababu huenda akawatawalieni nyinyi msiyempenda wala kumhitajia, wala hana sifa za kutawala kuwatawala nyinyi, lakini ima moja akaingia kwa mabavu au akaingia kwa kuteuliwa na watu wakamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, au yeye akaamua kutumia nguvu zake akawa akashinda. Ni wajibu kwetu sisi kumtii mtawala huyo, na haya ndio maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha nasu ibadallah, mafsadi yanayopatikana katika kuasi watawala ni makubwa, kwa sababu katika kuwatii watawala kunapatikana amni na amani katika miji na vijiji. Lau kama watu wataamua wakawa wanawazungumzia watawala alania makosa yao wanayofanya, basi miji hiyo haiwezi kukalika, kwa sababu wao wana mamlaka na wana saitara, wana nguvu ya kufanya chochote kwa muda wowote na wakati wowote na vile wanavyotaka. Na ndio maana al-Imam Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala ana maneno yake mazuri katika abiati zake, asema jannibi sultana wahdhar batshahu, jiweke mbali na mtawala na kadhalika tahadhari na nguvu zake na adhabu zake. La tukhasim man idha qala fa'al, usigombane na mtu ambaye akisema anafanya, kiamuru jambo lolote lafanyika kwa wakati huo. Amani tuliyokuwa nayo katika miji yetu ayuhannas ni jambo kubwa. Angalia, tuna uwezo wa kuzungumza, kuwaelezea Waislamu da'wa inavyotakiwa kwenda na Uislamu unavyotakiwa kuwa, na kuwarejesha Waislamu katika usawa na kuwatoa katika mazoea waliozoea, kwa sababu ya amani tuliyokuwa nayo. Na si sawa wala si maneno ya sawa ya wale wanaodai katika majukwaa mbalimbali kwa sababu tu ya maslahi ya matumbo yao, kwa kudai eti haiwezekani ikapatikana amani pasi na haki. Haya maneno si ya sawa. Waislamu inatakiwa tahadhari nayo, ni maneno ya ushawishi na uchochezi wa kuwaharibia Waislamu amani waliokuwa nayo ya kuitangaza dini ya Allah jalla wa ala. Maonaje yakitokea machafuko, wanaudhu billah, Allah tuepushe na jambo hilo. Hii dini tutaipelekaje? Hivi mtaswali jamaa nyinyi? Mtafundisha durusi msikitini? Mambo ya ibada mbalimbali mnazozifanya kwa dhahiri mtazifanya nyinyi? Haiwezekani, kwa sababu ya watu wachache wenye kutetea maslahi ya matumbo yao wakawashawishi na kuwatia uchochezi, na nyinyi mkafuata mkumbo, hali ya kuwa mbele yenu kuna kitabu cha Allah, kuna sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna akwali za salaf na ulama waliosimama katika msimamo wa sawa katika kuielezea dini ya Allah jalla wa ala. Na miongoni mwa jumla ya dini ya Allah jalla wa ala as-sam'u wat-ta'a ala ulati al-umur, usikivu na utiifu juu ya watawala. Ukitaka kujua kwamba amani ina nafasi kubwa kuliko hata hizo haki mnazozidai nyinyi, angalia sulhu ya Hudaybiyah, ndani yake kuna mafunzo na ibra kwa waumini. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliota Baada ya kuwa yuko Madina, shatolewa Makka na Makuraish, akaota anaenda Makka na masahaba zake, hali ya kuwa wamenyoa vichwa vyao na wenye kupunguza nywele zao, wakienda umra. Kisha akalitekeleza hilo, akawaelezea masahaba zake, wakatoka watu takriban 1500. Walipofika sehemu inaitwa Hudaibia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapeleka wapelelezi wakwenda kupeleleza kule, miongoni mwao Uthman radhiallahu anhu na wengineo. Najua yuko Uthman. Alipoenda Makka wakamzuia, zikatangaa habari kwa Waislamu kwamba Uthman ameuawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo likamhuzunisha sana masahaba, akakaa chini ya mti, akaegemea ule mti, kisha akawaambia ni lazima mtoe bai'a, mle kiapo cha utiifu kwamba hamtokimbia, sisi tunaenda kuiokoa damu ya Uthman radhiallahu anhu. Kweli masahaba kwa sababu wao walikuwa ni sami'na wa ata'na, wakampa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomaliza akaweka mkono wa kushoto juu ya mkono wake wa kulia, kisha asema hadhihi yadu Uthman, huu ni mkono wa Uthman. Kisha zikaja habari kwamba si kweli, bali Uthman amezuiliwa lakini hajauawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakataka wale washirikina sulhu na yeye, baada ya kuona jambo limekuwa kubwa washirikina wale. Katika sulhu hiyo ilikuwa kwamba ni lazima tusipigane, tupeane amani ndani ya miaka 10 hakuna mapigano. Nyinyi Waislamu muwe na amani, mwende mnapotaka na mfanye mnalolitaka, na sisi tuwe na amani. Lakini kadhalika katika mkataba huo kwamba atakayesilimu miongoni mwetu sisi watu wa Makka akaja kwenu ni lazima mumrudishe kwetu, na nyinyi atakayeritadi miongoni mwenu akarudi kwetu Makka hatutomwachia kurudi kwenu. Masahaba wakalichukia jambo hilo, ya Rasulullah, kwani hatuko kwenye haki? Hawa watu mbona tunyongesha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema andika hilo ya Ali, liandike hilo na lipitishe. Wakati wa katika hali hiyo akaja sahaba mmoja Abu Jandal, anachechemea, ashapigwa na Makuraishi huko, akaja analia. Yule bwana aliyekuwa anaandika mkataba katika wale waliotumwa na Makuraishi akasema tunaanza na huyu, mrudisheni Makka. Yule sahaba akawa analalamika, ya Rasulullah, nishateswa kiasi hiki na kuja kwenu mninusuru, bado narudishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mrudisheni. Baada ya kuwa ameongea na yule kwamba lakini mkataba hujapita, akasema la, usipofanya hivyo hatuandiki. Ikabidi arudi Makka. Bila shaka hii sio haki, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alichunga amani ili watu wabaki katika amni. Pia akaandika Muhammadur Rasulullah, yule maana anasema futa Rasulullah, tuitambui sisi. Tungekuwa tunajua kwamba ni mtume wa Allah tungekuruhusu kuingia Makka. Yote haya yamethibiti katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamyasomi nyinyi Waislamu. Lakini angalia aliyafanya nini Mtume sallam, akamwambia futa hiyo, akamkubalia kufuta jambo hilo kwa sababu ya maslahi ya amani, watu wabakie katika amni. Lakini kitu gani kilichotokea baada ya hapo? Baada ya kuwa wamepeana amani kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuandika barua mbalimbali kwenda kwa wafalme akina Muqawqis mfalme wa Misri, kadhalika Hiraql adhimu Rum, kadhalika Kisra wa Fursi huko na wengineo alioandikia barua. Baadhi yao wakasilimu kwa wakati huo kama Najashi mfalme wa Ethiopia, Habasha. Kadhalika wengine walirudisha majibu mazuri kama Hiraql adhimu Rum na Muqawqis, mpaka akampa jaria wawili, miongoni mwao ni Ummul Mu'minin Juwairia, mama yake Ibrahim mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hawakusilimu watu hawa, lakini kuna waliorejesha majibu mabaya kama Kisra adhimu Misra na kadhalika Ibn Shammar. Hao wote walikataa ujumbe wa Mtume sallam. Baadhi yao wakawatweza wajumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine wakawaua, na wengine wakachana barua waliokuja nazo watu hawa. Lakini yote ndani yake kuna mafunzo juu ya amni kwamba inachungwa kuliko maslahi ya kudai haki, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliangalia amani. Ikawa masahaba wanaenda huku na kurudi huko kwa namna wanavyotaka, kwa sababu wako katika kipindi cha amani. Wewe waja leo waanza kunadi watu waivuruge amani kwa sababu ya kutaka maslahi ya tumbo lako. Hilo halikubaliwi mbele za Waislamu, na Waislamu wasilikubali hili, wala ajenda hizi na propaganda hizi wasizikubali Waislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha katika yale aliyoyahusia wakati akiaga Mtume sallallahu alaihi wasallam, mauidha ambayo aliwaliza maswahaba wa Mtume alayhi wasallam, bila shaka ni mauidha ya mwisho katika aliyowaeleza, usikum bitaqwallah was-sam'i wat-ta'a, na usikivu na utiifu. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun, ijapokuwa atakutawalieni nyinyi mtumwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam Imefikia hatua namna ya kutakiwa kuwatii watawala, asema in daraba dhahrak wa akhadha malak, hata kama ataupiga mgongo wako na akazichukua mali zako, wewe inabidi umtii kiongozi huyo. Jambo lake liko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wemshtakie Allah jalla wa ala na muombee dua kwa Allah salah, kwa sababu kutengamaa kwa mtawala ndio kutengamaa kwa miji na kutengamaa kwa raia. Aqulu ma tasma'una billahi at-tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, bado tuko na wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ameupokea Irbaadh ibn Saariyah radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usia huo akasema, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika mambo yalivyo, atakayepewa umri miongoni mwenu nyinyi ayuha sahaba atakuja kuona ikhtilafu nyingi. Lakini akatoa ufumbuzi wa ikhtilafu hizo. Hakusema kila mtu afuate analoliona ni sawabu, bali akawapa ufumbuzi wa matatizo. Fa alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu mimi na mafunzo yangu mimi, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin, na sunna na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajib, shikamaneni na mafunzo hayo na mwenendo huo, na kadhalika ungateni kwa meno yenu ya magego, kwa maana ni kinaya kuyashikilia mafunzo hayo, msitetereke kwa maneno ya watu watakaokuja kuzua baada ya hapo, kama alivyosema wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na yenye kuzushwa katika mambo, fa inna kulla bid'atin dalala, kwa sababu kila uzushi ni upotevu. Albid'atu ayuha an-nas kama arafaha al-Imam ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala fi al-i'tisam, uzushi kama alivyoarifisha al-Imam ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake al-I'tisam, anasema rahimahullahu ta'ala, albid'atu ibaratun an tariqatin fi ad-din mukhtara'ah, kwamba bid'a uzushi ni maelezo an tariqatin fi ad-din, ya njia katika dini, mukhtaraa, iliyovumbuliwa, iliyozuliwa, tudhahi sharia, lakini ukiitazama inafanana sheria ya Uislamu. Yuksadu bisuluki alaiha, hukusudiwa kwa kuifuata njia hiyo, almubalaghatu fi at-ta'abbudi lillahi subhanahu, kufikia ukomo katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana kwamba ukizitazama bid'a na khurafat walizoziweka watu wa bid'a katika dini ya Allah jalla wa ala, kwa mtu ambaye hajui sheria, hana misingi ya sunna, anaweza akaona kana kwamba ni dini ya Allah jalla wa ala kwa vazi lilizozivalishwa hiyo bid'a, lakini uhakika wake hasa ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wasia huu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha juu ya uzushi na kushikamana na mafunzo yake. Na miongoni mwa bid'a ayuha nnas ni yale waliozusha wazushi kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, huu ni uzushi ambao umeenea katika dunia na kila kukicha unazidi kuongezeka, na sisi hatutakii kuchoka kueleza jambo hili na kulikemea kwa Waislamu, kwa sababu ndiyo dini ya Allah jalla wa ala, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua kuwa ni umma bora kwa sababu ya al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu. Kuntum khaira umma ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hiyo ndio sababu ya sisi kuwa ni umma bora. Lau kama tutanyamazia mazushi katika dini ya Allah jalla wa ala aliyakemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka sisi tusubiria adhabu na ghadab kutoka kwa Allah jalla wa ala. Ndugu zangu Waislamu, uzushi huu umetangaa na huu ndio msimu wake. Utawaona watu wakijiandaa kwa ajili ya hili, wakitoa fedha na mali zao katika kupamba miji, kupamba masajid, kupamba mabarabara kwa ajili ya uzushi huu wanaoandalia mazingira yake, ambao umo katika Mwezi huu, mwezi Rabiul Awwal aliyozaliwa ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, huo ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa ni ahaqu biha, alikuwa ni wa haki zaidi kuliko hawa kusherehekea mazazi yake sallallahu alaihi wasallam. Wala haikunukuliwa kutoka kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao walikuwa na haki zaidi ya kuyatekeleza haya ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao walielewa zaidi mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam, bali ndio waliopokea wahi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shahadu tanzila, walishuhudia uteremsho. Hakuna aya utakayosoma isipokuwa wanaijua wao, hakuna hadithi utakayosoma isipokuwa ipitie kwao. Na wewe huwezi kuwa alim isipokuwa ilmu yako lazima iende mpaka kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka walikuwa na haki ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakulifanya hilo. Wala tabi'un, wanafunzi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakulifanya hilo. Wala atba'u tabi'in, wala wanafunzi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala a'immatul huda kal Imam Abi Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad, wote hawa hakuna aliyesherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni nani aliyekupa ruhusa wewe katika dini ya Allah jalla wa ala kusherehekea? Kwa sababu wewe wampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hawa kurama tuliowataja? Aljawabu la. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote atakayezusha katika jambo letu hili la dini ya Uislamu jambo ambalo halimo, hilo ni lenye kurejeshwa. Sasa kuna baadhi ya maduat wakizungumza, baadhi ya mashaikh wanaotetea alihtifalu bimaulidi nabi sallallahu alaihi wasallam, utasema je, ma huwa minhu, je lililomo hilo halirejeshwi? Sasa wewe ushaambiwa man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzua katika jambo letu hili ma laisa minhu. Sasa litakuwaje limo wakati lishazushwa? Hilo ni jambo haliwezekani. Huko ni kuchezea akili za awamu nas, Waislamu kuwalaghai katika dini yao, na sisi nabii tusimame kidete katika kuyakemea haya. Ndugu zangu Waislamu, Al-Hafidh Ibn Al-Hajj rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Madkhal, aliyefariki mwaka 737, anasema wa min jumlati ma ahdathuhu min al-bid'i, na miongoni mwa jumla ya yale ambayo wameyazua baadhi ya Waislamu, ma'atiqadihim, pamoja na kuitakidi kwao, anna dhalika min akbari al-ibadat, kwamba jambo hilo ni katika ibada zilizokuwa kubwa, wa idhari sha'airi, na kudhihirisha nembo za Uislamu, ma yafalunahu fi shahri Rabi'in al-awwal, ni yale wanayofanya baadhi ya Waislamu wazushi katika dini ya Allah jalla wa ala katika mwezi huu wa Rabi'un al-awwal, min al-maulid, katika kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fihi min al-muharramat wal-munkarat, kuna ndani yake mambo ambayo yamezushwa, mambo ya haramu na mambo ya munkarat, mambo maovu, ma la yuhswa, kwa idadi isiyohesabika. Ukiyatazama wale wanaosherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo yake, mambo ya muharramat na munkarat. Wanaume wakacheza ngoma, wakakata viuno mbele za watu, hawana tahaya. Shetani akawachezea wao, haoni hata haya, naona kwamba ni dini. Hivi kweli Abu Bakar radhiallahu anhu, Umar, Uthman, Ali na wengine katika wanaume wa kisahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wangewaona watu kama hawa namna wanaoichezea dini ya Allah jalla wa ala, wangelikubali hili? Bila shaka wasingelikubali. Na hii ndio tatizo la bid'a, mpaka baadhi ya mashekhe katika wao wakisimama wanaanza kukemea, jamani, tumezidi, vijana punguzeni. Hawawezi kupunguza, watazidisha, kwa sababu jambo lolote lenye kuzushwa halina mipaka, kila linavyokwenda linapanuliwa wigo wake. Huyu atakuja na hili, yule atakuja na hili. Haya ndio maneno wanachuoni tokea zamani wameyasema. Al-Imam Shatibi rahimahullah ta'ala katika Al-I'tisam anasema, fa inna ziyadata amrin, hakika kuzidisha jambo lolote katika dini, lam yathbit min ash-shar'i ziyadatuhu, jambo ambalo halikuthibiti katika sheria ziada yake, wala dalla alayhi dalilun khasu wala am, na ikawa haikujulisha juu yake dalili ya kuhusisha jambo hilo wala ya kulienea jambo hilo, fahuwa bid'atun, hilo jambo ni uzushi. Kisha akasema wa min jumlatiha, na miongoni mwa uzushi huo, ma ahdathuhu min alijtima'i fi waqti wiladatihi sallallahu alaihi wasallam, ni yale ambayo wameazua katika kukusanyika Wakati wa kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajaala dhalika ibadatan, na akalifanya mwenye kuzua jambo hilo kama ni ibada, lam yati biha ash-shar', jambo ambalo halikuja juu yake sheria, fahuwa dakhilun fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo la ihtifalu bi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam inaingia katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu, yani kila uzushi ni upotevu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ukiwaambia maneno haya wanakwambia, lakini kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna ubaya gani sisi tukisoma Qur'ani tukawalisha watu tukawaalika watu, mbona nyinyi mwafanya kadha wa kadha wa kadha? Kwani kuna ubaya gani? Si Allah ameamrisha kusoma Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wakachukua aya za kuungaunga. Kwani hizo hawakuzijua masahaba? Hakuzijua Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye zimeshuka kwake? Je, nakupeni challenge, atahaddakum ayyukum ahlul bid'ah, ninakupeni challenge enyi watu wazushi wanaozua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jibuni swali hili, adhana na iqama ni jambo la kheri au si jambo la kheri? Je, nendeni mkaulize swali hilo, bila shaka ni jambo la kheri. Je, kuadhini na kukimu siku ya Eid yafaa au haifai? Dunia nzima itakwambia haifai, kuanzia yule anayesherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yule asiyesherehekea. Mbona hatuoni hadithi wala aya inayokataza hilo? Kwani adhana ina ubaya gani na ikama siku ya Eid? Au kuadhini kwa ajili ya swala ya jeneza, mtu akaamua kuadhini kwa sababu kuna ndani yake kuwakusanya Waislamu na kuelezea kwamba jamani, muda wa swala ya Eid umefika, kusanyikeni. Mbona hatuadhini wala kukimu? Nipe dalili ya kukataza hilo, iko wapi? Hutoipata. Ni kwa nini huadhini? Ni kwa sababu halijaja juu yake mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, linaingia katika makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Kwa sababu adhana ni jambo la kheri. Mimi huenda nikaadhini na mimi pengine nikaamua mwaka kesho katika msikiti wangu nikaamua kuadhini na kukimu. Ukija mimi nakwambia si Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuadhinuna atwalu nasi anaqa yawm alqiyama, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, waadhini watakuwa na shingo ndefu siku ya kiyama kuliko watu wote kwa sababu ya uzuri wao. Kwani kuna makatazo gani? Kuna ubaya gani katika adhana? Kwani sina wakusanya Waislamu? Ndio hoja mlizokuwa nazo katika ihtifalu maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inatakiwa watu wakome katika jambo hili na wafahamu kwamba si dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali huo ni uzushi. Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnar. Namalizia hutuba hii kwa maneno ya Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, Imamu Dari al-Hijra, aliposema man ibtadaa fi al-islam bid'atan, yeyote atakayezua katika Uislamu uzushi wowote, yaraha hasanatan, anauona kuwa ni mzuri, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana risala, huyo atakuwa amedai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe. Kuna mambo aliyaacha akatuachia sisi majali ya kuongeza katika dini ya Allah jalla wa ala. Lianna Allah yaqul, kwa sababu Allah anasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Allah shaitimiza dini yake yote tokea zama za uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama lam yakun yawma idhin dinan, jambo lolote ambalo halikuwa dini kipindi hicho cha uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, fala yakunu alyawma dinan, jambo hilo haliwezi kuwa dini leo. Hii ni qaida mutarida mbele za Ahlusunnati wal Jamaa katika Uislamu aliyoituwekea sisi al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Nani asimfahamu al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala? Fa intahu khairan lakum, komeni, hiyo ndio khairi kwenu nyinyi. Ikiwa mtakoma na jambo hilo, hiyo ni khairi kwenu nyinyi, na hiyo ndiyo dini ya Uislamu iliyo sahihi. Watu waubakishe Uislamu katika usafi wake kama alivyotuachia mafunzo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na si sawa kwa baadhi ya watu wanaofanya tamyi' na mulawanun katika dini ya Allah jalla wa ala. Ikiwa wakikaa wanaulizwa wasemaje kuhusu maulidi, tushawajibu baadhi ya watu wenye shakli kana kwamba ni Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Aulizwa kuhusu maulidi akwambia kwani nani asiyekubali maulidi? Maulidi mazazi ya Mtume sallam, asiyekubali maulidi huyo ni kafir. Hiyo ni talbis iblis, ayuha almuslim, ambaye unawaghuri Waislamu nayo. Waonaje mtu akachukua maneno hayo alafu akaenda kujitamba nayo? Juzi hapa nimemsikia kijana mmoja katika watu arbabul maulid akizungumza maneno hayo kwamba wale washaanza kuelewa. Kuna shekhe wao mmoja asema hivyo, Asema maulidi asikubali kafiri, kwa sababu ya talbisi za yule shekhe anazozifanya na kuwadanganya Waislamu na kuwalaghai, akaufanya Uislamu wote ni ikhtilafu. Kila masala anauliza kuna ikhtilafu, kwani kila ikhtilafu ni yenye kuzingatiwa? Intabih, inatakiwa tanabah na muogope Allah jalla wa ala. Hii dini si jambo la kuchezea, kwa sababu ni mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni amana kutoka kwa Allah jalla wa ala. Inatakiwa watu tuisimamie kisawasawa mpaka tufe juu ya jambo hili tukiwa tumesalimika mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ima moja tumekufa vitandani mwetu au tumekufa kwa kuuawa kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah jalla wa ala. Inatakiwa tuwe hivyo ayuhannas, tuwe na ghera ya Uislamu, na kila atakayeleta batil basi tusimame kidete katika kumkemea. Lillahi rabbil alamin, wallahu ma'ana wa yansuruna. Alhaqqu mansurun, haki ni kunusuriwa, wa mumtahanun fala ta'jab, fahadhihi sunnatu rahman. Na kuhusu mitihani mbalimbali usishangae ayuha almuslim, hiyo ndiyo sunna na mwenendo wa Allah jalla wa ala tokea walioisimamia manabii wa Allah jalla wa ala mwanzo mpaka watakaorithi mirathi ya mitume wa Allah jalla wa ala. Watapata misukosuko na mabalaa mbalimbali katika dini yao, lakini wasirudi nyuma katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya alqila walqal. Nas'alu Allah bimannihi wa karamihi ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا رب العالمين، واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء. اللهم انصرنا عن عدوك وعدونا يا رب العالمين، واغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.